Sikiza.
Ndio hivyo ndugu yangu, kama nilivyokuambia, na shida ya milioni 4. Sawa? Kwa hiyo kama nitazichukua hizo leo ndani ya miezi 3, yes, nitakuwa zirejesha
Milioni 4.
milioni 4, kwa sababu kuna biashara fulani hivi nimeianzisha, lakini sasa naona biashara haina nguvu, ila nachoshukuru Mungu, eneo nililolipata kuifanyia ile biashara limechangamka vizuri.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo laiti kama nikipiga nikitia pesa za kutosha pale nikawekeza, yes, na vijana wangu nilioweka pale wachapa kazi sana.
Ndio.
Kwa hiyo naamini majibu watanipa siku mbili tatu hizi hizi.
Hapo natakiwa milioni 4.
Hapa nikipata milioni 4 basi mambo yatakuwa vizuri sana sana sana, yani yatakuwa vizuri kabisa, na hata kuirejesha nitakuwa siteteleki.
Sasa shida sio milioni 4. Unajua shida sio milioni 4. Hela bwana, hela zina changamoto moja. Hela sio tu ni jambo ambalo mnaweza mkakaa mkaongea mkachekeana alafu likaenda hivyo.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Unajua mimi kuna watu wamenifunza kutunza pesa. Najua kuna jamaa anaitwa Mr. Trouser. Yule mimi amenielekeza jinsi gani ambavyo mtu unaweza kusave hela.
Kutunza pesa.
Na kuna huyo mwanasaikolojia huyo anaitwa Keito Kaeli Tete. Wanamzungumzia sana yule, anawaokoa sana kina mama yule.
Keito, namsikia.
Unajua ukimsikiliza yule anakwambia kama utaweza kuithamini shilingi 100 basi utateteleka pale utakapokuwa na shilingi 10,000. Unajua yani unajua imefikia stage watu wanasema 10,000 kama buku.
Ni kweli.
Uongo. Unajua 10,000 haiwezi kufanana na buku. Sijui unanielewa, buku ni buku, 10,000 10,000.
Ni kweli, kweli.
Ina maana umeshindwa kuithamini shilingi 100. Kwa hiyo ukimsikiliza yule jamaa utapata akili nzuri ya kusave hela.
Na mimi kitu ambacho nilichogundua wenye hao wanasema 10,000 ni kama buku.
Sasa
Yaani kwanza hawajui kutafuta pesa.
ndio.
Yaani ni watu ambao kwanza hela zao za kupewa. Unajua hela ukipewa, unajua kwa nini wanawake wanaongwa sana hela lakini hawawi matajiri? Kwa sababu wanapewa hela ya kupewa haina uzito. Ndio maana mtu anachukulia 10,000 kama 1,000, lakini kama nimebeba zege kutwa nzima nipata 10,000, huwezi kuniambia kama 1,000. Haiwezekani.
Nakuelewa. Sasa Anko Musa, hela wewe hiyo milioni 4 hiyo wewe yani unataka uifanyie nini? Ili nijue kabisa kwamba namkabidhi hela hivi, na hata ukiniambia mzunguko wake kweli niweze kujua ndani ya miezi 3 hela inapatikana.
Kwanza kabisa sio kwamba anachukua milioni 4 ndo naenda kuanza biashara, ila nimeshaanza biashara, yani nipo kwenye hatua fulani.
Ndio.
Kwa hiyo hapa nataka tu niongezee nguvu, sawa eh? Kwa sababu nina majiko matatu ya chipsi, sawa, na nimeweka vijana.
Aha. Basi hilo mimi sina shaka nalo, sina shaka nalo. Basi hapa tungefuata utaratibu mzuri, kwa sababu leo asubuhi kuna hela nilitoa kidogo. Unajua yule jamaa wangu anaitwa Akida wa La Sana Traders, yule ana shughuli tarehe 11 mwezi huu wa 5. Ehe, fulana naolewa na Damwana mtoto wake, si unajua tena.
Kweli.
Kwa hiyo nikasema nimsapoti kwa chochote kitu. Kwa hiyo tarehe 11 mwezi wa 5 yule Akida kuna shughuli. Damwana mtoto wake pale chereko chereko anaolewa.
Ah, na leo.
Kwa hiyo kuna kiasi kidogo nimempa, lakini hiyo milioni 4 kwangu sio changamoto. Tungefanya kitu kimoja. Wewe siwezi kusema uniletee barua ya serikali ya mtaa sijui nini, hapana. Kwa wewe ndugu yangu unawadhamini?
Ah, kuhusu wadhamini hilo nalifahamu. Na ndio maana nimekuja nao kabisa.
Unawadhamini?
Kwa sababu najua mambo ya pesa huwezi ukatolewa ukapewa kama korosho.
Basi hilo halina shida. Kama wadhamini unao, tungedili na wadhamini wao nipate karatasi zao, mimi nikupe mzigo tumalize.
Dakika moja.
Nikusubiri sasa hapa hapa.
Nimekuja nao kabisa.
Basi haina ulijipanga.
Kwa sababu nilikuwa najua hela huwezi ukapewa tu kama nini.
Wewe akili zako. Basi changamka changamka, kwa sababu nataka nitoke niende kwa Akida.
Ah, sawa.
Wana kikao leo.
Sawa, dakika moja tu bosi.
Haya, haina shida.
Ah.
Haya.
Sasa nishampanga yule jamaa. Hapa kila kitu kiko on point. Sawa? Ni nyinyi tu.
Sisi tupo tayari, wewe unatuonaje?
Kitu cha kuzingatia, unajua hii ni pesa. Pesa haiwezi kutoka kama makaratasi.
Ndio maana tupo hapa bwana.
Nawaelekeza kitu cha msingi, lazima muwe makini. Lazima muwe makini.
Akili hiyo.
Pesa ni kitu kikubwa sana.
Kabisa.
Sawa?
Sawa.
Kwa hiyo usije epuka kujikanyaga. Unapoongea michezo ya pesa inatakiwa unyooke, ulimi wako ukubali. Ukijikanyaga tu kidogo, mtu akisita tu hivi, pesa haitoki tena.
Haya. Anagaili kujikanyaga nini? Alafu wewe Tulie kama sisi mafolena, sisi ni professional.
Sikia, najua.
Twende tukafanye kazi tumalize.
Yaani ni issue ambayo ya kukaa ili yule akiingia pale awaogope.
Si ishu gani tumefanya huko, ishu ngapi tumefanya?
Sikia.
Hatujawahi kushindwa.
Na waamini na ndio maana nimewaleta hapa. Ila naendelea kuwagia emphasize.
Musa, wewe unaongea sana.
Sawa eh?
Sisi wenyewe tunataka hela.
Msisitizo.
Twende huko tukakamilishe hiyo deal.
Okay. Pale
Mimi binafsi niko ready.
Mimi mwenyewe niko ready.
sikia, pale sawa, pale kila kitu nimeweka sawa.
Tuondoke.
Jamani, mbona mna haraka?
Wewe bana, tuondoke bwana. Sisi ndo wadhamini tunajijua.
Sawa. Kila kitu ka fresh on point, watu waanze.
Usitufundishe kazi.
Yaani hapa
Mtu aogope kabisa.
Mdhamini Babu Seya katoka jela sio mzee bana.
Aha.
habari.
Habari, safi kabisa.
Kwema?
Kwema kabisa.
Kwema.
Sawa.
Muona bwana mkubwa?
Naona hujataka mambo yawe mengi, umekuja nao wawili kabisa.
Kwa sababu nilijua tu nikija bila bwana hawa lazima ningerudishwa tena ningeenda kuwafuata hawa. Kwa hiyo nikaona nisifanye mambo kiholela holela. Hii michezo ya hela bwana haihitaji shortcut.
Kweli. Vipi ndugu zangu?
Salama salama.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Kwa majina mimi bwana naitwa Mr. Nanga na hapa ndo nyumbani kwangu.
Mr. Nanga.
Sio ni mtu wa kausha damu hapana, ila napenda kusupport pale panapokuwa na changamoto tunasapotiana. Ninapokuwa natoa hela mimi nakuwa mkarimu sana, ila ninavodai kuna jinsi nabadilika, unajua eh? Yaani hapa ni sura ambayo tunaongea kikawaida, ila ninavodai hela yangu nakuja na sura nyingine na matendo yangu yanakuwa tofauti. Kipindi nadai nafananishwa na ibilisi. Ndo niko hivyo, na roho mbaya sana, lakini nikiwa nadai, ila kwenye kutoa mimi ni mkarimu kweli kweli.
Wewe.
Sawa. Nyie ndugu zangu amewaelekeza huyu mkopo anataka kuchukua,
Of course huyu kashatuelekeza kila kitu na sisi tupo hapa kwa ajili ya kuclear hilo jambo.
ndio
Yaani tumejipanga vizuri kabisa.
clear vipi?
Yaani hawa kiufupi tayari.
Ana shida.
Mimi naongea na hawa sasa, hawa ndo wadhamini. Sawa. Mmekuja kuclear nini?
Kama alivyojieleza huyu bwana.
Yaani
Kwamba huyu kashatuelekeza na ndio maana tupo hapa. Mimi na huyu mwenzangu. Yeah.
kila kitu kashamaliza. Yaani yeye ametuambia kashamaliza.
Na ni watu wa kuaminika sisi.
Yaani samani, mimi naitwa Mr. Nanga. Sawa sawa. Nyinyi ndugu zangu mpo hapa kama
Mimi naitwa Mr.
Huyu
samani Anko Musa. Mimi na wewe tushazungumza, nahitaji kuwasikia na hawa ndugu zangu ili jambo hili liishe kwa vizuri. Ndio.
Mimi kwa majina naitwa Mr. KVoo. Ya, mimi bwana ni mashuhuri sana kwenye kazi kama hizi za ukopeshaji wa hela. Lazima tuhakikishe saini inayotoka kwa mwenyewe na anayepewa.
Yaani hawa kiufupi tu.
Anko Musa, mimi na wewe tulianza kuzungumza, si ndio?
Naam.
Na tukakubaliana na kiasi cha pesa nimesema nakupatia kwamba kawalete watu fulani. Ndio nataka nijue hawa ni hao watu niliozungumza, kama hawatajua majukumu yao ina maana hela siwezi kutoa.
Tunajua majukumu, sisi tunajua, ndio maana tupo hapa.
Nyinyi mpo hapa kama kina nani?
Sisi
Mimi ni wakusmata kama alivyosema yeye, ni mahususi kwa watu ambao wanakopa au watu ambao wanakopesha, yani
mimi
Au
sisi
Kwa hiyo nyinyi
wadhamini.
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 Hiyo ulichelewa kuitaja hiyo. Hiyo sisi wadhamini
Wadhamini. Tupo hapa kwa ajili ya
ya
kudhamini.
kudhamini, kuclear hili jambo.
kuclear hili jambo ili hela yako wewe iende huko.
Wewe unafanya shughuli gani? Kazi yako inakuingizia kipato.
Kazi inaongezea kipato.
Unajua tafsiri ya mdhamini, anaposhindwa kulipa mlengwa, wewe uwe na hicho kiasi cha kulipa.
Hivi shughuli yetu sisi si ndio hii hapa ya udhamini, si ndio?
Yaani hapo kumwambia kwamba sisi tunajishughulisha na hawa watu ambao wanakopa kukopesha.
Yaani kwa ufupi bwana Mr. Nanga, hawa ni wadhamini wangu. Sawa? Na hawa ni mashuhuri sana kwenye masuala ya kudhamini.
Sana sana
Na ndio maana nimewachukua kuwaleta
Swadata
sana.
hapa, yani kwamba naelewa kazi yao.
anatujua.
Na mimi sitaki kujua wao umashuhuri wao. Mimi nataka nijue hela yangu nimeshindwa kupata kwako kwa wakati, kuna mtu naenda naifuata hela yangu.
Mr. Nanga, nina majiko haya matatu.
Ngoja nikwambie, hii mchezo ya hela mimi nafahamu. Mimi sijaanza kukopesha jana wala juzi, si unaelewa?
Basi tumemaliza mambo haya madogo tu, yaani ni jambo dogo sana.
Mimi ukizungumzia elimu ya fedha ninayo.
Pia
Kwa nini nimemuuliza huyu? Kuna muda wewe sitakupata. Na hayo majiko kipindi unasema ya kwako ama sio ya kwako, mimi siwezi kwenda kuwauliza watu wa pale kwamba eti lijiko mmiliki ni nani. Mimi ninachodili na dili na wadhamini. Na ndio maana katika kitu cha msingi kabisa hapa nilitakiwa nikwambie nitafutie na mtu mmoja wa serikalini.
Ila kwa sababu kifamilia tunajuana, ndugu yangu, na udugu usife.
Na ndio maana nikasema hivi, kwanza nimechukua hela ambayo naiweza mimi kuilipa. Kwa sababu naamini sitashindwa.
Na yupo vizuri.
Niko vizuri kwa sababu
Yupo vizuri.
Samani, mnajua yeye kiasi anachokikopa.
Majiko matatu. Kiasi
yani mimi sina pale.
Ngoja, ngoja, ngoja. Umesema shilingi ngapi?
shilingi ngapi nimekwambia?
Kiasi chochote. Yaani kiasi chochote anachochukua.
Shilingi ngapi? Yeye amewaambia kwa sababu mtu ana samani Anko Musa.
Sio
Mtu anapoenda kukopa lazima awaambie, jamani, mimi naenda mnidhamini nakopa kiasi fulani na utaratibu wangu wa kulipa ni huu. Amewaambia kiasi gani? Ili hata likitokea tatizo lolote msije mkaumia.
Yaani hao mimi naweza nikawalinda. Sawa, mimi nyinyi hapa.
Na lazima utulinde.
Mimi hawa nawalinda. Kwa sababu mimi ninavyokuambia Nanga, nimechukua mkopo huu sio kwa niaba ya kuwategemea wadhamini. Mimi najimudu.
Nasema in case
Unataka kuchukua shilingi ngapi kwamba sisi wote hapa tujue.
Ujue.
Na sisi tupo hapa.
Yaani sikia kusema. Pesa ambayo nilikuwa nataka nichukue, nimeshaongea naye huyu.
Ndio.
Nyinyi kile kiasi kile kiasi chao.
hawa wanatakiwa wajue. Hawa wanatakiwa wajue kama ikitokea. Unajua hapa ndo watu wengi wanapofeli. Hata watu hawa wakukopesha pesa. Mdhamini anatakiwa ajue yule mtu anaenda kumdhamini amekopa kiasi gani, kwa sababu muda mwingine mnaenda kuwaambia watu mnakopa shilingi 10,000, mtu anakudhamini kwa 10,000 akimaanisha ukishindwa kulipa nalipa mimi 10,000, kumbe wewe unakuja kuchukua 500,000. Mwisho wa siku mtu biashara yake inafungiwa.
Yaani wewe ungesema tu.
Na ndio maana nilikuwa nataka hivyo. Na ndio maana nilikuwa nataka hivi kwa sababu tumeshaongea mimi na wewe. Sawa?
Ndio maana nataka nijue hawa wanajua kiasi unachokopa ama hawajui.
Kiasi.
Tuambie na sisi tupo tayari, wewe ndugu
Tuambie.
Huyu anakopa milioni 4.
yetu, sio kama eti sisi
We.
milioni 4.
Milioni
4.
Umesikia?
Ngoja kwanza. Wewe unachukua milioni 4.
Wewe.
Wewe.
Alafu umesema mimi unanipa 20,000, wewe unanipa 30,000. Hiyo milioni 4 tunailipaje ndugu yangu?
Milioni 4.
Lakini hizi ni za makubaliano. Alafu nyinyi mje kuangalia.
Makubaliano gani wewe unatugia hela ndogo?
Nani bwana wewe?
Nanga, umesikia ndugu yangu? Ngoja, usiende.
Milioni 4.
Basi sisi tutajua, nitajua tunafanyaje. Sawa? Nitajua tunafanyaje.
Wewe milioni 4 yote.
Mimi nitajua tunafanyaje. Umesikia kaka? Mimi hawa tutaongea. Tumalizane na kwanza hivi.
Sisi tumekuja hapa kama wadhamini, ila tunaweza tusio wadhamini. Tunasikiliza kwanza wewe, ila unaichukua ni kweli milioni 4?
Ya. 4. Na kama milioni 4 haiwezekani wewe utugie 20,000.
Ndio maana nimesema hivi, nieleweni jamani.
Huyo.
Ndio maana nimesema hivi, tutajua tunafanyeje kama familia. Sawa, acheni sasa hivi kwanza tumalizane hapa, nichukue pesa. Alafu mimi na nyinyi tutazungumza.
Sawa, sawa.
Tatizo liko wapi?
Sawa. Tuchukue pesa, tuchukue pesa.
Umeona? Kwa hiyo umeona kaka?
Sema hata kwenye mitungi yake hiyo mitatu haivuki milioni 4. Umeelewa?
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Tumekuja huku sasa.
Kwa hapo kwenye deni hapo tunadaiwa hapo.
Sasa mbona mmeita tuna vikao pembeni jamani?
Yaani hapo kama sisi tunadaiwa vile.
Sasa jela hii.
Hamna, sisi ni kwa ajili ya kukusaidia wewe. Na sisi lazima tuangalie tunajisaidiaje.
Hebu njoo tuongee pembeni. Njoo tuongee pembeni. Njoo tuongee pembeni. Njoo tuongee.
Yaani kweli mitungi ile mitatu haitoshi kwa sababu ukiangalia usi kama
Tunaongea kwanza pembeni tunakuja.
majiko yake.
Umesikia hivyo?
Milioni 4. Hii tunafungwa ujue.
Hapa tunauzaje
Hii milioni 4 tunafungwa. Milioni 4 wewe unakula 20,000. Unakaa jela siku mia ngapi wanafungwa jela miaka na miaka wanazea jela kwa shilingi 20,000. Wewe ukauzia jela kwa shilingi 20,000 eti 20,000.
Sasa sikiliza.
Milioni wewe.
Sana. Lazima tujue.
Umesikia?
Wewe si unatupa shilingi ngapi?
Mimi hapa ndio maana nawaambia hivi, kama familia tumalizane kwanza na wao.
Wewe sisi utatupa shilingi ngapi?
Yaani hela akishatoa umepata hela. Shilingi
Ndio maana nilikuwa nataka hivi, tumalizane kwanza na huyu.
Si lazima tujue kwa sababu sisi ndio wadhamini. Sio jua professional.
Kisha chukua hii pesa. Tutaongea kama nitawapa shilingi ngapi, mimi na nyinyi hatuwezi kushindwana.
Sasa ila 20 wewe kwenye milioni 4 hiyo ambaye anaenda ndani sasa hivi kuichukua anakuja nayo anakugea wewe.
Kama anaenda nani anaichukua?
Sawa. Wewe unatugia shilingi ngapi?
Anapokupa shilingi ngapi?
Yule kaenda kuchukua ujue milioni 4. Huyu inaonekana akae na hela benki. Kaenda kuchukua ndani. Unatugia shilingi ngapi?
Unajua nyinyi ni wanangu. Lakini sasa mmeleta ubabaifu. Hizo swala bora tungeongea huko huko kuliko tunaanza kuongea mbele ya sasa hapa.
Hebu muulize.
Sasa mitungi yako Samahani mara moja.
Ndugu yangu.
Kama kaa.
Sasa wapi?
Shwari.
Kama kawa.
Ah, huu mguu wako huu ndugu yangu. Huu mguu wako kabisa, na ninashukuru Mungu si Asumani tumekutana hapa hapa njiani.
Kuna mtu namuwahi hivi mwanangu.
Ah, unamwahi mtu? Sasa mimi si nilikuwa nakuwahi wewe. Au wewe somo? Na mimi mtu. Si unanielewa?
Basi sawa, tuzungumze haraka haraka.
Tuzungumze hapo jambo lenyewe sio kama eti labda litachukua muda au labda lita take time au litasumbua akili, hapana. Ni jambo la kawaida. Alafu wangu mimi na wewe. Oh my God. Unanielewa? Jambo langu lako la kwako la kwangu mimi. Unanielewa?
Ndio.
Ehe, sasa imefikia stage ndugu yako hapa kuna vitu inabidi nifanye. Kwa sababu unavyoona sasa hivi umri umeenda. Wewe mimi umenizidi umri, lakini mimi umri umeenda. Yaani imefikia hatua sasa hivi inabidi na mimi nibadilishe maisha yangu kwa ujumla.
Umeenda sure sure.
Au vipi bwana?
Ni kweli.
Ehe. Sasa bwana, kama unavyojua kwa muda mrefu nimeishi na yule bibi Nasra.
Da, okay.
Ehe, umeona bwana? Yaani kiserikali tu inawezekana nimeoa. Sababu si miezi 6 inakuwaga sijui mtu anakuwa mkeo.
Ndio.
Ehe, sasa mimi nataka kama nihalalishe. Umeona?
Ah, unataka kuoa.
Ehe. Umenielewa mapema mno. Maana mimi nataka kuoa.
Ni jambo jema sana. Yaani katika jambo kubwa unaloenda kufanya ni hili, na hapo unaenda kubadilisha maisha kabisa.
Mhm. Mm. Mm. Kabisa eh?
Unajua ukioa, Mungu kwanza anakuwa karibu na nyinyi.
Mm. Ndio.
Unajua mlikuwa mnaishi kiuni, lakini sasa hivi mnaenda kupata baraka zake sasa.
Mm. Kweli
Nyinyi mnakuwa kweli mwili mmoja.
kabisa.
Unajua kwa sababu hata wale wa viongozi wa dini wanasoma dua kuwakutanisha, sasa kuwaunganisha, roho zenu zinafanana.
Mm. Na sitaki kabisa eti nioe eti labda eti watu wasikie Jay anaoa afu Jay awe anaoa kizembe kizembe. Hapana. Yaani shughuli iwe kubwa ambao kigodoro kinakaa siku 3. Unanielewa? Harusi hapa nyumbani na harusi kule kwao. Yaani kunakuwa na double harusi. Unanielewa hapo? Ehe, afu inabidi watu waalikwe.
Ndio.
Yaani kuwe na bendi. Umeona bwana, wewe una marafiki zako wale wa ngoma ngoma waje, una marafiki zako wale wacheza mpira waje.
Wakina Tito.
Umeona bwana, wakina Tito waje.
Ndio.
Ehe, ambao sasa mimi kwenye daftari wewe nimekuandika mchango wako utatoa 500,000. Umenielewa? Ambao 500,000 yako wewe yangu ukitoa inafanikisha hayo mambo mengine yote. Umeona hapo eh? Alafu mimi kesho kutwa tu hapo nataka nioe. Yaani ile lazima iwe Jumamosi. Jumamosi fulani hivi pap! Chap! Na mimi nikasema kwa kuwa mimi nina rafiki zangu, kwa kuwa mimi nina wanangu ambao wao na mimi ni kitu hichi kimoja, tumeshibana, anko wewe 500,000. Yaani 5 tu. Jambo linaenda. Sio unanielewa hapo?
Sema
Mimi naoa pale safi. Yaani kesho kutwa tu hapo.
sasa ulichokosea kitu kimoja.
Mm.
Unajua kama mimi rafiki yako kweli, inatakiwa uangalie mitikasi yangu ndio unigie kiasi cha mchango.
Mm.
Lakini sawa, lakini
Si ndio 500,000? Sasa hebu fikiria, mimi nataka ujue mimi sitaki kuchelewa kwanza. Sitaki kabisa kuchelewa. Mimi nataka kesho kutwa tu hapo mimi nioe, chapu nimchukue mtu nimweke ndani. Ambao wewe unachanga 500,000 nitapitia kwa mwingine, kwa mwingine, kwa mwingine. Hapo hapo mimi nitapata hadi na hela ya kupanga chumba kingine. Sio unanielewa? Kwa sababu mimi si nipo home pale.
sasa
Ndio maana mimi nataka nimchukue yule binti nikae naye. Yaani bora nioe.
mimi si rafiki yako. Na mitikasi yangu si unajua?
Naelewa?
Na harakati zangu, kipato changu si unakijua? Na wewe unataka kuoa kesho kutwa.
Kesho kutwa tu hapo, yani weekend, mambo ya sherehe si weekend.
Hivi kwa jinsi unavyoniangalia kweli nina dili la kuingiza hiyo 500,000 na kukupatia wewe? Siku mbili hizi.
Asanko, kwani mimi si mwanao? Kwa hiyo yani wewe hutaki kunisupport mimi kwenye jambo langu la kuoa?
Ngoja nikwambie, mimi napenda kusupport na ndio maana nimekwambia ni jambo jema. Ila sasa kiwango ulichokitaja, hata saizi hapa ukinipa kesi ya kufungwa na kulipa faini 500,000 nafungwa.
Mm. Mm.
Wewe unakuja kuniambia nichangie harusi yako.
Kwa sasa tunafanyaje? Kwa sababu tunafanyaje? Sababu mimi naoa hapo weekend, tunafanyaje?
Hapa mimi cha kufanya hapa ni kwa sababu naenda zangu hivi kuangalia michongo. Ngoja niangalie angalie nikipata hata teni fulani hivi 20 basi nitakufinyia kwa sababu sina kitu.
10.
Umeangalia maisha yangu wewe.
Au vipi?
Sina kitu sina chochote hapa napokuambia, natembea kwa mguu hapa hadi misha.
Da. Basi mimi ngoja nipitie washikaji.
Wewe wacheki wengine, wewe wacheki wengine.
Mm. Sema nitakurudia. Mimi ngoja nipite kwa wana akina Kevo, akina Pongo, akina nani, afu mimi nitakurudia.
Ingia na kwa wana wale zewina pale wanaweza nani wakina babu.
Mm. Sema weekend, yani weekend mimi nataka nioe.
Ah, haina no.
Weekend tu hii.
Sawa.
Kwa hiyo 10 tu. Poa basi, poa.
Nanga. Wenyewe. Nanga. Oa kaka.
Wewe utakavyoona.
Nanga. Oa ndugu yangu. Oa.
Wewe nini? Wewe. Wewe kuna jamaa yupo hapa anazungumza naye mama. Vipi?
Ah. Sasa nimekuja ndugu yangu.
Kwa hiyo ukigonga ukiona hujafungua unaenda dirishani.
Ah, sasa nikajua labda utakuwa umelala.
Ndio uchungulie dirishani. Kwa mtu akiamua alale tu hapo apunge upepo, akauchungulie wapi? Kwa nini yani uende dirishani?
Sijachungulia yani basi ndugu yangu, ngoja tuongee, ngoja tuongee.
Yaani kwa nini uende dirishani?
Yaani mimi nimekuja hapa special kwa ajili yako.
Sasa ndo dirishani.
Sijachungulia wapi mimi nimechungulia?
Ila
Sijachungulia.
acha vitu vya ajabu.
Mimi nimetoka mbali ndugu yangu.
Yaani sio kutoka mbali. Yaani kwa nini uchungulie dirishani? Mimi sijapenda bwana, ushamba huo bwana.
Nisamee ndugu yangu. Samehe.
Wewe umemuita mtu, msikilizie, ameitikia hajaitikia, mlango unafunguliwa ufunguliwi. Unaenda kuchungulia dirishani. Ah, sasa niko na dadako. Unakuwaje? Ah, ndio sasa ndo nakwambia sasa niko na dada yako je.
Ah, ndio huko babu. Sasa mpaka afike huko.
Unazingua bwana hivyo. Unazingua sasa, mimi ndo nakwambia.
Haya bwana ndugu yangu.
Vipi, mbona mapema?
Mimi bwana nina ajenda. Na ajenda hapa kwa hiyo nikawa napita kwa washikaji, nimepita kwa wana kibao. Hapa nimetoka kukutana na Anko Musa. Nimeongea naye nikaona hili jambo hata kaka yangu mkubwa, hata kaka yangu mkubwa naye sio mbaya nikamfikishia. Kwa sababu wewe huwezi ukakaa hapa tu afu ukasikia bwana je kafanya hivi, lazima utalalamika, kwa nini hajaniambia wakati mimi nipo. Umenielewa? Kwa hiyo taarifa lazima utoe kwa watu muhimu, ili hata watu wengine hawa wakisikia wakiona inakuwa yani wewe bora ujue kwanza, na we lazima uhusike.
Haina shida. Ndio.
Unaona bwana? Mimi bwana, kwa kufupisha story, na sasa hivi mimi bwana naona umefika wakati sahihi. Yaani wakati wa kuanza tena mimi kuwa nachezeana chezeana na watu au kusema kukaa nionekane mdogo wakati mimi nishakuwa, hivyo vitu vishapitwa na wakati. Kwamba imefikia stage mimi na bibie Nasra tufanyaje tufike sehemu nyingine. Kwa hiyo mimi nimepanga kuoa na ndoa yangu mimi nataka iwe weekend. Weekend hii hapa nioe. Umeona bwana. Kwa hiyo kabla ya kuoa lazima wanangu mjue na mshiriki. Unanielewa? Kwa sababu bwana harusi lazima niwe na backup. Na backup yangu hawezi eti sijui akawa nani akawa nani, lazima kuwe na wanangu. Ndugu zangu hapo pembeni. Wanangu lazima wawepo. Na wanangu wakiwepo, shughuli haiwezi ikawa ndogo. Umesoma hapo?
Ndio.
Hapo mpaka nimesema inakuwa weekend. Inamaanisha vitu vinaanza kupangwa kuanzia ile pre weekend. Unajua pre weekend ni ya kuanzia Alhamisi. Huwa Alhamisi kigodoro, Ijumaa kigodoro, Jumamosi kigodoro, Jumapili ndoa. Umenielewa?
Weekend hii.
Weekend hii ambayo tunaanzia Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili.
Leo lini? Leo lini?
Leo si ndo leo lini? Si ndo siku imeanza hii.
Leo lini?
Alhamisi sijui Jumatatu hii. Kitu kama hicho.
Leo Jumanne.
Jumanne. Jumanne. Kwa hapa tuna siku kama moja ambayo nikasemaje nipitie wanangu kwa ajili ya michango. Kwa sababu wewe kama wewe Nanga, mimi nimekuandikia milioni kule kwenye daftari. Wewe utatoa milioni kwa sababu gani? Hapa lazima tupate watu wa bendi. Watu wa bendi lazima wawepo. Alafu mimi lazima nipate wale watu wa suti kwa sababu wewe unajuana nao wale watu wale wanao. Afu utaongea na wanao wakina Bei Kitonga, wakina nani, wakina nani wale watu wakina Jimmy wale watu wa suti wale. Lazima uongee nao uwaambie kabisa mimi mdogo wangu anaoa. Unaona bwana. Wewe milioni yako wewe tutajua tunaibageni vipi kwenye harusi. Ambao wana wengine pia nitawafuata kwa ajili ya kudunduliza hapa ili weekend hii hapa mimi nioe nimalizane na nani. Pia umo umo naweza nikapata sehemu ya kujishikiza. Mimi sina wanangu, umenielewa? Nikapata sehemu ya kujishikiza. Nikapata pale hata chumba fulani hivi master. Safi. Hiyo ndio inakuwa kama honeymoon. Sitaki hoteli. Mimi sitaki hoteli. Hoteli sijui mtu mnatoa sijui milioni ngapi milioni ngapi.
Chumba changu fresh master, miezi 6 au mwaka. Honeymoon na kuwa mule ndo makazi yangu ya kudumu. Na hilo jambo linawezekana. Au wewe mimi eti muda kuoa si umefika? Eh. Umeona bwana? Yaani sherehe inabidi iwe sherehe kweli.
Umelewa?
Na wewe unaweza ukawa MC hivyo hivyo humo ndani.
Wewe umelewa?
Ah, mimi niko timamu.
Hujalewa?
Eh, mimi niko timamu.
Hamna sehemu yote umepitia labda imekuvuruga?
Amna, mimi nimeamka hapa nikasema hii jambo lazima niwaambie wanangu. Eh, wanisupport.
Kwa umedhamiria yani. Umevuta bangi?
Ah, sijavuta. Mimi si niliachaga tangia mlivyonisema sema kipindi kile napo ilivyokuwa kidogo na nilimi nishachaga. Nishachaga.
Kwanza mimi nikupongeze. Nikupongeze, ndoa ni jambo la kheri kweli kweli.
Ah.
Na ukimuona mtu anaizungumzia ndoa basi ujue jamaa yuko timamu.
Yani
Kwa sababu ndoa hawezi kuizungumzia chizi. Ndoa wanazungumzia watu waliokuwa timamu, na hususan dini zetu zinasema katika vitu ambavyo vinatakiwa vifanyiwe haraka kweli kweli ni ndoa na kuzika.
Kweli kweli.
Unajua mtu anapofariki anatakiwa azikwe haraka, mtu anapohitaji kuoa ama kuolewa basi aolewe ama aoe haraka.
Ya, sichelewe. Aoe. Ndio maana mimi nikasema weekend. Leo si Jumanne kwamba weekend Jumatano, Alhamisi kigodoro, Ijumaa kigodoro, Jumamosi kigodoro, Jumapili ndoa.
Weekend sawa, hilo
Na mambo ya send off nini hapa hapa katikati tutachagua.
wewe unaoa kwa ajili ya watu ama unaoa ukae na mwanamke wako wewe?
Ah, nikae naye ila kwenye ndoa watu si watakuwepo.
Nimeuliza kitu kimoja, unaoa kwa sababu ya watu ama unaoa ili ukae na mwanamke wako wewe? Yaani kwamba umri wako umefikia na unastahili kuoa na naye wa kumuoa.
Yupo.
Sasa kama umefikia stage hiyo inamaanisha watu sio lazima.
Yaani watu wasije kwenye shughuli.
Yaani watu sio lazima, kwa sababu nikikwambia watu sio lazima kuepusha gharama. Unanielewa? Kuepusha gharama, wewe hapo cha msingi nitakachokifanya mimi nitaongea na Kevo, amtafute yule Ustazi Rajabu. Sawa, wewe utoke wewe, Kevo na Ustazi Rajabu mkaoe. Jambo linakuwa limeisha hilo, halina mambo mengi.
Yaani hamna shughuli.
Yaani mimi nitakachofanya tu vyeti vya ndoa nitavilipia. Usafiri wa kutoka pale msikitini mpaka kwenda kule mnakooa, kurudi pale msikitini, kila mtu na safari yake, mimi nitalipia. Na kuhusu hiyo master sijui nini nini nini, mimi nitaongea na ndugu zangu nitalipia.
Haya ni kuhusu chumba. Kwa mimi natoka homu pale chumba cha kupanga kipo. Sasa hapo changamoto itakuwa vyombo.
Vyombo vya nini?
Vyombo vya kukaa ndani. Ndio maana lazima kuwe na shughuli, si watu wanatunza. Sijui umenielewa? Kwa sababu mimi yule mke wangu anaweza akatunza. Au mimi mwenyewe wana anaweza akanitunza. Hapo kuna kuaga na makabati, kuna kuaga sijui na manini, kitanda.
Wewe kwenye bajeti yako umejipangaje wewe? Yaani wewe kwenye bajeti yako una shilingi ngapi ili kuifanya hiyo Alhamisi kigodoro, Ijumaa kigodoro, Jumamosi kigodoro, Jumapili harusi?
Sasa mimi sina washikaji. Yaani umeona kama wewe brother ulivyo.
Wewe hapo umejipangaje? Mimi si umeniandika milioni 1?
Wewe milioni anko 500,000 Ah, sijajua hapo.
Nimekataa. Mimi nimekataa. Sijakataa.
Hujakataa ndio.
Wewe una shilingi ngapi? Yaani wewe inategemea sisi tunavyotoa na wewe umejipangaje. Unaweza kama umeniandika milioni 10, naweza kutoa hata milioni 7, milioni 6 kama umeandika ndogo. Lazima nijue wewe unayo shilingi ngapi, sio utatoa, unayo shilingi ngapi kuelekea kesho kutwa kulianza hilo jambo.
Ah, mimi sina kitu kwa kweli. Yaani hapa sina. Ndio maana nikasema mimi sana.
Sio hapa. Hela uliyoiandaa kwa sababu ya ndoa yako.
Yaani hela hapa binafsi sina. Ila kwa kuwa mimi nina washikaji hapa sina.
Sio hapa, sio hapa. Hela uliyoiandaa kwa ajili ya ndoa yako, yaani hela yako uliyoiandaa, bwana, mimi kwenye ndoa yangu nina milioni 3. Kwa naomba ndugu zangu mnisapoti ili jambo lifanikiwe. Ndio hicho kitu nauliza.
Hela yangu mimi kama mimi ndio maana nakwambiaje mimi hela sina. Ila mimi kwa kuwa nina washikaji ambao sina hela kabisa.
Yaani una hela kabisa.
Ila
Kabisa kwamba uwezi, yani hii ndoa kama watu wasipochanga wewe ufanikiwi.
na kwa nini wasichangu? Umeona kama milioni 1 hapo.
Yaani ndio nakwambia, ikitokea watu hawajachanga, mfano kama hiyo milioni nisipotoa ina maana ufanikiwi.
Na sasa mimi naoaje bila support yenu? Yaani inabidi nyinyi mnisupport mimi.
Sasa umesikia?
Wewe milioni yako, anko, Pongwa, Keito.
Je. Je, nisikilize, wewe hujakuwa sawa. Ukikua utaelewa nini maana ya maisha, nini maana ya ndoa. Cha msingi unachotakiwa kufanya wewe, pambana kubadilisha milo yako kwanza. Hakikisha asubuhi unakunywa chai bila kumtegemea mtu, hakikisha unakula mchana bila kumtegemea mtu, hakikisha unakula usiku bila kumtegemea mtu. Ndani ya
Kula mimi sina kula mtaani pale, mimi ndo maana nataka nikaishi na mke wangu wewe.
miezi asubuhi unakula mwenyewe kwa hela yako, mchana unakula mwenyewe kwa hela yako, usiku unakula mwenyewe kwa hela yako.
Mitatu.
Miezi 3 tu hapo ndo utanunua simu. Sawa sawa.
Acha kwa zima zima vitu.
Sasa mchango.
Mimi siwezi kushirikiana na wewe chochote, siwezi kukupa chochote, sina lolote. Kwa sababu haiwezekani nimsapoti mtu ambaye yeye mwenyewe anahitaji kusapotiwa bwana. Wewe vipi? Wewe kimaisha bado hujajipanga. Kwanza nenda bwana. Wewe bado.
Sasa mimi nikasemaje?
Sogea, sogea.
Mchango kama wewe brother ukisema utoe huo mchango, mbona mambo yote yanafanikishwa? Ujue support wana.
Wewe changamoto yako ni ndogo sana. Yaani changamoto yako ni ya kipumbavu sana.
Yaani wana kama tukiungana mbona
Huwezi ukataka kuoa ikiwa wewe mwenyewe upo kama mke wa mtu. Yaani unalishwa asubuhi, mchana, usiku, afu unataka kuoa. Nakuuliza wewe umejipangaje? Huna hata shilingi 100. Vyote hivyo kufanyia wenzio una akili.